Hapa nimekuletea matukio ambayo yatatokea katika episode ya pili ya movie yetu hii inaitwa Baba Yangu Kipofu, ambapo kwa sasa imeanza season 2 rasmi. Kwa hiyo hapa nitakuletea matukio ya yatakayotokea katika episode ya pili, kwani episode ya kwanza tayari imeshatoka. So kama hujaiangalia hii movie, unaweza ukaenda pale kwa Baba Joan ukaiangalia, au unaweza kusearch Baba Yangu Kipofu by Baba Joan, then utaipata hii movie. So hapa nitakuletea matukio ambayo yatatokea katika episode ya pili, na kwa wale ambao hawajaangalia episode ya kwanza nitawakumbusha baadhi ya matukio ili kuwapa faida kidogo. Lakini pia kama umeziangalia hizo picha hapo nyuma na video, hizo ndio picha ambazo za matukio ya episode ya kwanza. Kwa hiyo ukiangalia hayo nahisi utakuwa umenipata vizuri sana, lakini ukinisikiliza ndio utakuwa umenipata vizuri zaidi. Kwa hiyo naomba sikio lako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video katika channel hii, na kuomba gusa alama neno subscribe kisha alama kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata recap zetu pindi pale zinapotoka. Asante. Katika episode ya kwanza ya season 2 ya movie yetu inaitwa Baba Yangu Kipofu, tumeona matukio mengi sana, na moja ya matukio ambayo limenihuzunisha sana ni pale ambapo tumeona Baba Joan ameanza kwa kuwa kipofu, na hii ni kutokana na Baba Joan alikufuru mwanzoni baada ya mkewe kuonekana ni kichaa. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana mpaka sasa amekuwa kipofu. So movie yetu inaendelea huku akimwonekana Baba Joan akiwa ni kipofu. So katika episode ya pili na episode ya tatu tumeona Baba Joan akijaribu kurudisha mboni zake ili aweze kuona zikiwa zinafanyika kwa kadri ya uwezo ambao anauweza. Katika episode ya pili na episode ya tatu nikuhakikishie tu kwamba Baba Joan bado ataendelea kuwa kipofu, kwani mambo bado hayajakaa sawa, waganga wake bado wanampa masharti ambayo sio ya kawaida, na pia anaendelea kusubiri ili siku yake kuendelea. Na kama ulivyoona katika episode ya kwanza, Baba Joan ameomba kuwa ikishindikana basi wamtoe yule binti ambaye ni mpenzi wake, ambaye ameshakuwa kichaa, wamtoe yule binti asiwe kichaa, ili mradi tu yeye maisha yake yawe ya furaha. Hata kama ataishi katika upofu sio mbaya, lakini ameomba tu kuwa mkewe arudishiwe akili zake na awe kama kawaida. Lakini nakumbuka katika season 1 yule mwanamke ndiye aliyemsaidia mpaka Baba Joan akawarudisha mboni zake akaanza kuona tena, lakini huyo huyo mwanamke ndiye aliyesababisha mpaka akapata upofu, kwani Baba Joan aliweza kukufuru. Lakini nakumbuka pia tumeona kina Fashion na mganga wake wakiwa wanajisifu kuwa wao ndio chanzo cha mambo yote, kwani walimtega Baba Joan na kumfanya aingie katika mtego wao ili mradi tu akufuru, na kweli Baba Joan aliingia katika mtego. So katika episode inayofuata ambayo ni episode ya pili na episode ya tatu, tumeona Fashion akiwa amekuwa mrembo sana yule kichaa aliyekuwa yule mwanamke ambaye anaitwa Fashion ambaye anampenda sana Baba Joan, na akamwahidi kuwa kweli atamfanyia kila la heri katika upofu wake. Kwa hiyo tumeona Fashion akiwa amemchukua yule mwanamke kutoka majalalani na kwenda kuishi naye kwake, lakini pia kumuomba mganga wake aweze kumrudishia akili zake. Kama unavyojua yule mwanamke ni mmoja kati ya wanawake ambao wanajituma sana, ni warembo sana, wanajitahidi, lakini pia wana hofu na wanajua kufanya na so hicho ni kitu ambacho kimemfanya Baba Joan akapata kukumbuka mara yake na kumchukua awe katika mkono wake. Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa hayupo tayari kabisa kuwa na Fashion. So mambo yamekuwa ni mengi sana. Nikwambie tu kwamba movie hii ni moja kati ya movie nzuri sana, inapatikana pale katika ukurasa wa Baba Joan au Baba Karobo. Movie hii inaitwa Baba Yangu Kipofu season 2. Kwa hiyo kama unahitaji hii movie yote unaweza ukaenda pale kwenye channel ya Baba Joan au la ukaandika katika YouTube search kama Baba Yangu Kipofu season 1 au Baba Yangu Kipofu season 2 by Baba Joan, nadhani utakuwa umepata.